Ndani ya LULU FM, rafiki wako wa dhati, ukiwa Mombasa na Kwale, tuko live kupitia 91.0, 106.8 Taita Taveta, 97.1 ikiwa ni kaunti ya Kilifi. Tuko live pia kupitia wavuti wetu www.lulufm.co.ke. Unaweza kuwatch live pia pale, na pia kwenye mtandao wa Facebook LULU FM Radio una watch pia pale live. Kwenye Instagram na Twitter ni @LuluFMRadio ndo handle zetu pale, unatupata moja kwa moja kwenye awamu hii ya kwanza kipindi Mkao. Dakika ni 21 timu mwondolewa saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki, na hii leo tunazungumzia kuhusiana na taaluma hii ya udaktari. Kwa hivyo kama rafiki uko pale na haujaelewa ama hufahamu chochote kuhusiana na hii taaluma, basi hii leo tuko na mazuri, na mazuri yenyewe yanatoka North Coast Medical Training College, ambao wale magwiji wenyewe wako hapa, na kama uko na swali lolote kuhusiana na hizi taaluma, na hii leo tuko tunazungumzia kuhusiana na clinical medicine and surgery ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapo. Pia kuna hospital system support management ambayo iko pale, halafu pia kuna mazuri kabisa kozi mpya kabisa hii ya biomedical engineering, na kama hujaelewa elewa inakaa kivipi, na labda uko pale unasema kwamba mimi sijaelewa hizi taaluma, nikataka kuingia kwenye taaluma yote ambayo inahusiana na medicine lakini sina ufahamu, basi wakati ni sasa ambao tuko tunaweza kuyafahamu mengi mengi zaidi. Na hii leo niko nao wataalam, na si wataalam tu, ni wale ambao wanahusika moja kwa moja ndani ya chuo cha North Coast Medical Training College, na siku ya leo nipo naye Edward Mumba ambaye ni yuko kwenye kile kitengo cha wanasema ni mahusiano mema ya Kiswahili ama akiwa anafanya public relations pale.
Ndio.
Na vile vile nipo naye Oscar Lukose ambaye yuko hapa studioni.
Kabisa.
Huyu nitasema kwamba leo atakuwa anatufahamisha mengi kuhusiana na hizi taaluma mbalimbali ambazo zipo pale na North Coast Medical Training College, na pia vile vile nipo naye Nickton Mbuto ambaye yuko studioni. Hawa wote wakiwa na wale husika ambao ni wanafunza pale shule, wahadhiri kwenye chuo hichi cha North Coast Medical Training College, na tulikuwa tunafahamu mengi mengi zaidi, na Oscar Lukose akiwa anaongoza kile kitengo ama ni HOD yuko pale. Kwa hivyo tuna watu wa sawa ambao hapa studioni kuweza kufahamu zaidi, na labda nikianza kwako Edward Mumba.
Yes.
North Coast Medical Training College ni chuo ambacho kiko vipi vipi, hiki kinapatikana wapi? Tukielewe, kuna yule ambaye anasikia mara ya kwanza, ndio tuelewe kuna mazuri gani huko North Coast Medical Training College.
North Coast Medical Training College ni chuo ambacho kinafunza udaktari kwa kozi mbalimbali, taaluma mbalimbali, kwa ngazi tofauti tofauti. Kinapatikana maeneo ya Bomani, Kikambala, Kilifi County. Yes. Ambao sasa kina kozi za higher diploma, diploma, certificate na kozi moja ya upgrading. Yes.
Na tunapozungumzia kuhusiana na hii North Coast Medical Training College, labda ina kitu gani tofauti, kitu gani kitofauti hapo tunasema kwamba ukilinganisha na kwengine utapata hakuna, na unapata kwamba hapa kiko na kina manufaa kwa yule mwanafunzi ambaye atakuwa ameweza kujisajili pale ili kupata haya mafunzo.
Yes. Okay, viko vingi sana, tuweza tusimalize tukianza kuviongea vyote, lakini kwa haraka haraka ni ule mfumo ambao unatumia na lecturers ku relay information kwa wale students ambao ni ile CBC, ambao sasa tuweza sema North Coast Medical Training College ndio chuo cha kwanza Kenya nzima kuanzisha CBC way back in 2012 before Kenya ianze kuiformalize kwa kila chuo itumie CBC.
Naam.
Kitu ya pili ni mfumo wa malipo. Kwetu tuko flexible na fees zake si nyingi vile kama vile watu wanavyosema, pengine private inalipisha ghali zaidi. So sisi tunajali yule mtu wa chini na tunaweza kusaidia pia mtu asiyejiweza. Yes.
Naam, na labda nikija kwako Oscar Lukose, kuna huyu ambaye labda ndo amemaliza chuo ama ameingia pale amechanganyikiwa kidogo na yuko pale tu anaelewa kwamba angetaka kufanya kozi yote kwenye medicine, labda sijui unaweza kumwambia nini ama anaanzia wapi ama mimi nitaanzia wapi kwenye hii safari nikitaka kuwa mtaalamu yote ambaye nataka kusomea kozi yote ambayo inahusiana kuhusiana na masuala ya afya, masuala haya na udaktari, unaanzia wapi?
Ndivyo. Asante sana ndugu Kazungu kwa kutualika hapa na furahia kuwa katika mkao huu. Kwanza kabisa mimi mwenyewe na nimetrain my profession inaitwa biomedical engineering.
Yeah, na ni masuala ambayo yanaendelea pale hospitalini na sekta nzima ya afya. Manake pale hospitali, mbali na kuona wagonjwa na kuwadunga sindano, pengine kuna mambo mengine mengi.
Naam.
Yeah, kuna mashine, vifaa ambavyo vyote vinahitajika katika kuangazia ugonjwa na pia upande wa treatment. Inaitwa diagnosing and treatment. So biomedical engineer shughuli yake ni kuhakikisha vifaa vipo, vinafanya kazi, na pia anawa train wale direct first line healthcare workers kutumia hizo vifaa. Ndivyo.
Naam, na tukija hapo, unajua mara nyingi sana tulikuwa tukisikia kozi yote ambayo inazungumzia masuala ya afya, unajua unasikia tu nurse, nataka kufanya nursing.
Kweli.
Lakini tunaona kwamba kuna hii kozi mpya ambayo mna introduce kama ulivyosema kwamba, na labda hakuna mtu angefikiria labda kuna umuhimu gani kwa yule ambaye anasema kama vile ulivyoisomea, kwa sababu tunaona kwamba ni mpya na kuna wale wengine ambao walikuwa wamezoea hii moja, lakini kuna hii nyingine ambayo unaona kwamba pia hapo kuna umuhimu kwa watu kujua vifaa hivi viko vipi, vinatumiwa vipi na kuwafunza pia wengine kuvitumia. Si utakuwa unaizungumziaje hii?
Okay, mwanzo ningependa niseme hivi, mara mingi watu ndio huwa wanatazamia kufanya kozi za udaktari, lakini wengi mfano maybe wanaogopa damu. Sasa kama maybe waogopa damu ama pengine mtu akilia akiwa na maumivu waogopa kumgusa, kumsaidia nini, lakini ndani yako unatamani uwe kozi ya kidaktari. So biomedical engineering, wewe pia ni mmoja wa wahudumu wa afya, lakini hauko ile direct contact na mgonjwa. Kwa hivyo waweza fanya katika hospitali ndio, lakini mambo yako ni kuhusiana na vifaa. Na ningependa nitaje kwa sasa, manake COVID-19 ilipokuja pia tulianza kusikia tunahitaji oxygen, tunahitaji ventilators, tunahitaji nini. Hiyo yote ni kazi ya biomedical engineer kuhakikisha gesi ya oksijeni inapatikana hospitalini na pia wagonjwa wanahudumiwa, wanapewa supply ya oxygen. So the quality and the supply ni kazi ya biomedical engineer. Nurse yeye ni pale anangoja ikitayarishwa iko tayari, analeta mgonjwa, anamongezea, anapunguza na hivyo. Lakini mali hiyo gesi inatoka, basi ni wewe a biomedical engineer. Kwa wale ambao hawawezi kupumua, kwa hivyo wanahitaji mashini wasaidie, ndio ventilator inaingilia pale. Sasa ni wewe uhakikishe ventilator umeitest inafanya kazi, umepima kweli inatoa ile gesi, kwa hivyo itamsaidia yule mgonjwa ambao hajiwezi kujipumulia mwenyewe, itaweza kumsaidia. Hasa pale ndio nasi na daktari wanaingilia, wana connect to the patient to the machine. Yeah.
Na tukija katika hii engineering ama engineer, kuna watu wakisikia engineer wanafikiria hii ni kozi ambayo inafaa kufanywa na watu ambao kujua. Kuna wengine wana hofu sana na kuwa engineers. Sijui utakuwa unaizungumziaje hii ikiwa ni tunaona kwamba ni muhimu sana pia katika sekta hii ya afya, na labda kuna yule ambaye sasa anaamua anasema kwamba mimi hiyo engineering naona itakuwa kidogo technical ama itakuwa kidogo inanikanganya. Labda uweze kufafanua hapo, ndo kujua unapoingia hapa ni kitu gani ambacho unatarajia hasa, na hadi kufikia mwisho wa kusoma utakuwa umefikia wapi. Pia kuna wale wengine ambao wana wasiwasi na hiyo job market na kila kitu hapo.
Asante sana kwa swali hilo ndugu Kazungu. Kabla ni jibu ya engineering, ningependa nitaje hii ya urubani, pilot. Miaka mingi tumejua pia pilot si ya kila mtu, naweza sema hivyo.
Naam.
Lakini hivi juzi tumeona taarifa mtu kutoka kule Samburu ambaye masomo yake ilifikia darasa la 8, lakini akaweza kupata masomo na ni pilot kule Lewa Conservancy, na aliweza kusoma, ilibidi aende nchi ya Afrika Kusini na hiyo certificate yake ya class 8, na akakubaliwa, akatrain, akakuwa qualified pilot. Saizi huendesha ndege kule Lewa Conservancy.
Wacha nije sasa kwa engineering. Mfumo wa sasa ambao serikali ya Kenya imechukua wa competency based training inakubali mtu aanze kwa kiwango cha chini. Manake wanakubali kwamba ndio kuna ile ya kwanza utaenda darasa la 8, uende form 4, uende university direct. Lakini mfumo mpya kupitia TVETA na kuna kitengo kingine cha serikali kinaitwa Kenya National Qualifications Authority, wameweka mfumo mpya ambao mtu licha ya kiwango chochote cha masomo uko nayo, waweza anza kozi yoyote haswa ya engineering technical subjects na uka develop from craft, ukapanda ukakuwa technician, ukakuwa technologist, ukakuwa engineer, hadi ukafanya masters hadi PhD. Na huo ndio mfumo ambao North Coast unatumia kutrain hii biomedical engineering. Asante.
Naam, rafiki, iwapo ndo mwanzo unafungulia redio yako siku ya leo, nipo na wageni kutoka North Coast Medical Training College, na kumbuka mazungumzo haya yameletwa kwako kwa hisani kuu ya North Coast Medical Training College, ambapo hapa tunazungumzia kuhusiana na hizi kozi mbalimbali ambazo zipo hapa, na hasa tayari tumesikia hapo kuhusiana na hiyo biomedical engineering. Kwa hivyo kama ni mwanafunzi labda uko pale ama ungetaka kujiunga na chuo hiki, basi wakati ni sasa, na iwapo una swali lolote, tunapokea maswali kwa sasa kupitia 0727 500511. Tumie tu ujumbe mfupi pale na swali lako litakuwa linajibiwa moja kwa moja. Kwa hivyo kama una swali lolote kuhusiana na hizi kozi ambazo ziko hapa, labda unasema kwamba mimi sijajua niko na alama hii ama ningetaka kujiunga, labda kuna lolote lile ungetaka kujua, basi wakati ni sasa, zungumza nasi moja kwa moja kwenye awamu hii nikiwa na Edward Mumba studioni, Oscar Lukose na pia Nickton Mbuto ambaye yuko hapa. Lakini zipo kozi nyingi ambazo zipo, lakini hii leo pia kuna zile ambazo tulikuwa tunaziangazia zaidi, na pia kukuweza kuhakikisha kwamba rafiki umefahamu mengi mengi zaidi kuhusiana na North Coast Medical Training College. Ikiwa ni dakika 9 zimesalia timu ondoleo saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki ndani ya awamu hii ya kipindi Mkao. Na labda tukiweza kuangazia kuhusiana na hii Hospital System Support Management, nayo iko kivipi vipi?
Ndio.
Hii ni kozi ambayo inahusisha nini?
Asante sana. Hospital System Support Management, kwa jina lingine watu wanaweza ita kama facilities management. Ya, ambapo hii kozi ya jumlisha our graduate ambaye hata pale hospitalini yeye ni kuhakikisha kwamba vifaa ikiwemo all the resources ambazo zinatumika kwa hospitali, iwe ni maji, iwe ni stima, iwe ni viti vya ofisini, iwe ni vitanda, iwe ni vyakula, vyote viko katika hali ambayo inastahili, na hata mazingara or the landscape ya ambapo hospitali nyingi ili kusaidia mgonjwa aweze kupona pia kwa haraka, utapata wamepanda maua, wamepaka rangi na kila kitu. So huyu graduate wa Hospital System Support Management haswa ni kuhakikisha hivi vitu vyote ambavyo vinasaidia katika hospitali viko katika hali shwari, vinafanya kazi, na pia watu ambao wako pale pia wanajua kuvitumia. Ndivyo.
Okay. 0727499744 ndo nambari ya simu, 0727500511 ndo nambari ya SMS. Na vile vile hii Hospital Systems Support Management, labda tukija katika kuangalia pia umuhimu wake kwa sasa utakuwa ina umuhimu gani, na huyu mwanafunzi anapojiunga kuna nafasi gani kwake kwa yeye kupata, kwa sababu wengi wako pale kwa ajira, na mimi nitaitumia vipi hii taaluma, labda utufafanulie hapo.
Ndivyo. Ningependa kusema kwamba Hospital System Support Management ni muhimu manake hospitali zote zinapata bills at the end of the day, kwamba mmetumia stima kiwango hiki, mmetumia maji kiwango hiki, na hata si mara si moja tumepata taarifa kwamba hospitali fulani haina maji ama imekatiwa maji and such related sad stories. Kwa hivyo muhimu sana kwa huyu Hospital System Support Management kuhakikisha kwamba The principle anatumia inaitwa efficiency and effectiveness of all these systems. Kwa hivyo wanaweza jua, wanaweza kadiria bills zetu zinakuja kwa kiwango kipi na ni nini tunaweza fanya. Now the aspect of energy efficiency. Ni nini tunaweza fanya ili tukaregulate ama pengine kupunguza matumizi yetu ya pengine stima ili bills tuweze kuzilipa kwa urahisi pia. So ni yeye atazunguka, inaitwa power audit, ajue ni vifaa vipi vinatumia stima, viko katika hali gani, alafu ataweza kuadvise the administration on sustainable energy efficiency measures ili wakaweze kupunguza gharama. Na hiyo ni mmoja tu baadhi ya facilities. Manake tumetaja kuna maji, kuna pia medical gases na other resources. Kwa hivyo ni jukumu lake kuhakikisha ya kwamba tunapunguza matumizi na watu wanajua inaitwa resource utilization, sababu zote ziko limited. Yeah. Na ningependa kusema kwamba kazi kama hiyo ipo, manake hospitali zinahitaji mtu ambaye atachunguza. Manake nurse tunamwacha aangalie mgonjwa, daktari tunamhitaji kule kwa operation, kila mtu laboratory technician yuko pale kwenye lab. Je, ni nani atahakikisha stima yetu iko sawa, maji tunapata ya kutosha na quality pia inatosha? Kwa hivyo tunahitaji mtu ambaye macho yake sasa anaangalia hivi vitu vyote ambavyo vinahitajika, the utilities are in good condition, favorable condition, and cha muhimu zaidi ni kwamba patient satisfaction. Yeah, mgonjwa atasema kweli wewe tunasikia ukiwa kwa mgonjwa usiende ile hospitali, nenda kwa ile nyingine, na ni kwa nini? So you can find out why.
Naam, tutakuwa tunapata pumziko fupi, tukirudi tunakuwa tunaangazia mengi mengi zaidi. Tulikuwa pia tunazungumza na Nickton Mbuto ambaye pia yuko na atakuwa anazungumzia kuhusiana na kozi nyingine interesting hapa, clinical medicine and surgery, ambao tulikuwa tunaiangazia hapa kuweza kujua mengi mengi zaidi kuhusiana hapo. Na pia rafiki yupo na swali lako, tuma ujumbe mfupi au zungumza nasi kwenye mtandao wa Facebook, na hapo baadaye pia tutakuwa tunapata kupokea zile simu zako kupitia ile nambari ya simu ya 0727499744. Kumbuka mazungumzo haya ni kwa hisani kuu ya North Coast Medical Training College.